Mtazamaji wa Mimi Online TV, taarifa njema tulionayo asubuhi ya leo ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. Katika uteuzi wa katibu tawala mkoa, amemteua Bi Mariam Ahmed Muhanji kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara. Kabla ya uteuzi huu, Bi Muhanji alikuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya Wanging'ombe na anachukua nafasi ya Bi Caroline Albert Mthapula ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi wa katibu tawala katika wilaya ambapo amemteua Bi Zuhura Abdurrahman Rashid kuwa katibu tawala wilaya ya Ruangwa. Bi Rashidi ni afisa mwandamizi katika mfuko wa taifa wa maji, anachukua nafasi ya Bi Shamimu Sadiki ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi mwingine ni wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ambapo amemteua Bwana Michael Kachoma kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega. Bwana Kachoma anachukua nafasi ya Veronica Vincent Sayore ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Uhamisho uliofanyika ni pamoja na ule wa Mheshimiwa Mayeka Simon ambaye amehamishwa kutoka wilaya ya Chunya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Remedius Mwema Emmanuel amehamishwa kutoka wilaya ya Kongwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto. Na katika uteuzi mwingine ni ule wa Mheshimiwa Baraka Alhaji Busenga ambaye huyu amehamishwa kutoka wilaya ya Kiteto kwenda mkuu wa wilaya ya Chunya. Kanali Hamisi Mayamba Maiga amehamishwa kutoka wilaya ya Rombo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Misenyi. Kanali Wilson Christian Sakulo amehamishwa kutoka wilaya ya Miseri kwenda mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Na upo uhamisho mwingine uliofanyika wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri ambapo Bi Rose Robert Manumba amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi. Rehema Saidi Bwasi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Malinyi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mbulu. Hizo ni taarifa kulingana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu. Inaeleza kuwa rais pia amewahamisha wengine ambapo Bwana Michael John Gwamile amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Wapo wengi wengi katika taarifa hii, kama unavyoona picha mjongeo hiyo inaonyesha walioteuliwa na waliohamishwa katika nafasi katika maeneo ambao walikuwa nao. Wa mwisho kabisa ni Butano Nuru Ndalahwa amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibaha kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Uteuzi na uhamisho huu umeanza Desemba 12 mwaka 2023. Mimi Online TV itakuletea taarifa zote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.